Fitina hapa. Mambo vipi jamani? Heshima na taadhima. Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuepushe na baya, Mungu akulinde na husda. Kwako tajiri kijana, bwana mdogo ambaye umethubutu ukapewa nafasi, ukaitendea haki, ukaingiza Tanzania na Simba katika historia toka tumepata uhuru mwaka 1961. Pigeni makofi kwa Fred Vunjabei, the one and only. Kwa habari zenu tu, Fred bado anaota meno. Bado anaota meno, manake ana mambo mazuri mengi ya kuifanyia taifa hili. Fred, huko uliko taifa linakudai na Simba inaendelea kukudai. Heshima kwako my big boss, young billionaire. Simba siku zote inawapa watu wenye maamuzi. Simba inawapa kazi watu wenye maamuzi sahihi. Ukiwa huna maamuzi sahihi unayumbishwa yumbishwa, Simba hawezi kukupa nafasi. Nyuma yangu mnaona wasanii wakiwa wanatabasamu, sura zao zina mbashasha, wanaonyesha jinsi gani wako tayari kulendemka siku ya tarehe 19 kwa Mkapa. Naomba makofi kwenu mashabiki na wasanii wa wekundu wa Msimbazi. Kwa heshima na taadhima, simameni jipigeni makofi na waomba. Simameni jipigeni makofi JB. Simameni jipigieni makofi. This is Simba. One team. Hiyo ndo maana halisi ya mashabiki wa Simba wenye nguvu. Acheni kelele kelele za hawa takataka. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Timu iliyokuwepo hapa imeenea. Kabla sijaanza kuongea, kabla sijawakaribisha watu wa kuzungumza, Meja Kunta njoo hapa. Simba hatujawahi kuwa wanyonge. Meja Kunta shuka hapa. Meja Kunta shuka hapa uje utoe vumbi. Shuka hapa. Kabla ya Whozu, Meja Kunta shuka hapa. Kama kuna bouncer juu naomba njia, Meja Kunta haje hapa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu waandishi wa habari mliokuwepo hapa, tambueni mmeingia kwenye kumbukumbu ya taifa hili. Tungekuwa ili tukio linafanyika Dodoma, tungesema mmeingia kwenye Hansard. Kama mheshimiwa anavyozungumza akiwa bungeni, lazima kumbukumbu hii ingie kwenye Hansard. Mmeandika historia leo, jipigieni makofi hapa mlipo. Mmeandika historia ambayo haijawahi kutokea toka tumepata uhuru. Hakuna tukio lilowahi kufanyika namna hii. Wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, lakini zuri zaidi watangazaji nguli na wakubwa, comedian wako hapa, wameungana kitu hichi kimoja. Hii ndio maana halisi kuwa Simba inaunganisha timu moja. Meja Kunta, naomba utoe vumbi kidogo tuvurugie. DJ lolote hebu mfanyie Meja Kunta hapa kabla sijafanya lolote na kuwakaribisha wazungumzaji. Hii leo ni furaha. Fred Vunjabei umeandika historia. Na niwakumbushe tu, Simba inaongozwa na mwanamama na hii nchi inaongozwa na mwanamama. Tuko wanasema tume equalize. Makofi kwa Barbara Goncalves. Makofi kwa Barbara. Meja Kunta kama Meja Kunta. DJ naomba Meja Kunta acha kusalimia, njoo kwanza hapa moja kwa moja, nimekuita DC. Mdogo wangu, najua uwezo wako, najua na heshima unaoifanyia Simba. Nataka uwavuruge hapa, wasanii wamekaa kinyonge, wavuruge dakika sifuri. Dakika sifuri tu wavuruge. DJ.
Kaka mkubwa nijali basi na mimi ndugu yangu.
Shika zote tatu kwa dakika moja. DJ.
DJ, mbona niangusha hata kunifezesha ndugu yangu? DJ.
Basi tupe akapela.
Simba kimataifa, taifa, wapinzani mtasubiri, washindi wa vikombe na medali, bila biliani kachumbari, muulize mama je anaijua. Bado haijatosha, waone wapinzani hawajitambui, timu Kongomani na mpira wajui, mwone mzee Mpili analia, sema moe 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 moe. Bwana Simba raha sana, Simba raha sana. DJ basi na ntosha.
DJ ametuvuruga. Wapi.
Naipenda timu yangu. Unamjua baba? Waonyeshe, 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 waonyeshe unavyocheza, waonyeshe, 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 waonyeshe. Inatosha bibi.
Narudia tena, hii ndio maana halisi ya one team. One team. Hii ndio maana halisi ya Simba, chama kubwa, Simba nguvu moja. Hii ndio maana halisi. Tuko wasanii wa Bongo Flava hapa wako wengi, wasanii wanaoigizaji wako wengi. Naomba nichukue nafasi hii kabla sijafunga kuzungumza, naomba nimuinue ndugu yangu Quick Rocka. Hebu njoo utie neno hapa, waambie, wape salamu, wape habari zao kuwa tunaelekea kwa Mkapa.
Habari za leo jamani. Mimi naitwa Quick Rocka aka Kaka Fule, nafanya vitu vingi, muziki, maigizo na vitu kama hizo. So bwana, kuelekea tarehe 19 Simba Day, mimi nasema Wanyamwezi wote tunapoa na uzi mmoja tu, au sio? Kutoka Vunja Bei wa Simba, nyingine zote sare zile tuachane nazo. Kwa hiyo tuibuke kwa Mkapa, kila mtu awe na uzi wake, tushangilie timu yetu, tuchukue vikombe vyetu. Simba one dream. This is Simba baby.
Angalia swaga za kila anayekuja hapa. Alafu I wish waandishi wa habari mngekuwa karibu na hao wasanii waliokuwa hapa. Kwanza wana sifa mbili, wananukia, lakini la pili wana afya. Hakuna aliyepayuka hapa. Ndugu yangu kutoka mziki wa dansi, unapozungumzia mziki wa dansi, kamwe hautoacha kuwataja baadhi ya wasanii na baadhi ya wakina mama waliohakikisha kuwa mziki wa dansi unachukua hatua, lakini unachukua hatua kuhakikisha wanawapa fursa vijana. Alichoki, makofi kwake. Huyu ni miongoni mwa vijana ambao kindakindaki Simba. Njoo hapa nene, kwa heshima yangu nakuita DC Alichoki, tuheshimiane. Haujaitwa na Mtitu, umeitwa na DC.
One dream, one team.
One team.
Barabara kabisa, mambo mazuri. Kwa upande wa dansi nafikiri mimi ndio kinara wa Simba. Vile vile nikiongozwa na upande wa mama yangu Asha Baraka naye kinara. Kwa hiyo tarehe 19 nadhani itakuwa Jumapili. Ukitoka pale kwa Mkapa, tushafanya vitu vyetu, tumetangaza kila kitu na umeng'ara na jezi yako kutoka Vunja Bei. Mambo mazuri kabisa. Unapita TCC pale, sasa hivi inaitwa Gwambina, tunakula twanga kwenda mbele mmoja mpaka mwisho. Kwa hiyo nitakuwepo pale Twanga Pepeta Gwambina, alafu kwanza asubuhi saa 11 tunaenda pale kwa Mkapa. Umeng'ara vizuri kama mimi nilivyong'ara, kama DC alivyong'ara kutoka Vunja Bei. Alafu baadaye tunakwenda TCC tunaburudika, kwa sababu Twanga Pepeta asilimia kubwa ni Simba. Wote dada Luiza, yani kumbe upo. Luiza njoo hapa. Basi nikuachie mic wewe kwa sababu sitaki
Wewe huwezi kuondoka hivyo. Huwezi kuondoka.
siwezi kuondoka hivyo.
Nipe heshima yangu. Nipe akapela, nipe heshima yangu. Nipe.
Iyo Simba yetu yaangusha moja moja leo, ina mainuka yaangusha moja moja leo. Vunja Bei yetu yaangusha moja moja leo, ina mainuka yaangusha moja moja leo. Twende leo leo leo, Simba oye! One dream, one team. Asante sana.
Jamani, uzuri wa wasanii wa Simba ni content. Wao wenzetu wanatafuta content mpaka kuongea maneno ya shombo. Sisi tunakwenda na Mo 29, tunawatoa povu. Hiyo ni sabuni, tunawatoa povu mwanzo mwisho. Sisi tunasimama na Mo 20 na sifa ya sabuni ni kutoa povu, tutawatoa mapovu tu. Ndio kazi yetu. Bwana, naomba sasa hivi nimuite huyu ni kijana wangu, aliwahi kupitia ndani ya mikono yangu, miongoni mwa watu ambaye nimempa ushawishi kujua mpira, japo katikati alinivuruga kidogo, lakini ukishakuwa meneja wa mtu fulani unatakiwa katika maisha ujue kusamehe. Kijana wangu kabisa, mpambanaji, mzalendo wa kweli, Ya mafisadi, yuko tayari kufa kwa sababu ya chama, yuko tayari kufa kwa sababu ya nchi yake na timu yake ya Simba. Piga makofi kwa ndugu yangu bwana mdogo Mrisho Ibrahim Rashidi Mpoto, makofi kwake. Njoo hapa ukuje, ukuje Mrisho Mpoto.
Kafungu kati ya dola wamechukua msukule vijana wametukomoa.
Nipe. Karibu sana mjomba, heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana, na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu, jiongeze sehemu ina amani iko wapi? Huyu anapenda amani, hapendi kero. Karibu.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaha na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, ndio siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na TCTA Mola ametujalia, ukiivaia hakika unanukia na uwanjani.